Sababu wako vijana ambao wanaamini kabisa kwamba nchi hii ufanikiwe lazima uwe mtoto fulani au mtoto wa fulani, kitu ambacho si kweli.
Au umetoka maisha ya juu juu?
Ya juu juu ndio uweze wanajiwekea vichwani mwao fikra ambazo si sahihi sana. Inawezekana mmoja, wawili, watatu wamefanikiwa kupitia majina ya wazazi wao na kadhalika, lakini Watanzania tulio wengi tumefika hapa tulipofika kwa juhudi zetu wenyewe basi na kudra ya Mwenyezi Mungu.
Ndugai baba umeenda, tangulia Job Ndugai. Ndugai baba umelala, Ndugai baba umeenda, pumzika salama.
Mtoto wa mfugaji, mwana wa ardhi ya Tanzania, spika mstaafu na mbunge wa Kongwa, Job Yustino Ndugai ameumaliza mwendo akiwa na umri wa miaka 62.
Kwa kweli mimi nilizaliwa Kongwa, nimekulia Kongwa, nimesomea Kongwa na mahali pengine. Lakini naweza nikasema utambuzi wangu unakuja zaidi miaka ya mwanzo ya 70, ambapo sasa nikaanza kuwa nasoma shule ya msingi, miaka ya 80 sekondari, na safari ikaendelea. Habari ya shule za msingi nimesoma shule mbili tatu, lakini mojawapo kule kule nyumbani ambayo nilieleza kidogo majuzi, ilikuwa ni mbali kidogo na kijijini kwetu, kwa sababu kijijini kwetu ni Sweke, ni kweli kweli. Kwa hiyo hapakuwa hata na shule ya chekechea wala shule ya msingi wala nini. Of course leo shule ziko mpaka sekondari ipo, lakini wakati huo hapakuwa na shule hata kidogo.
Ulikuwa unavaa viatu nini au ulikuwa ndio hata hiyo shule haipo? Ulikuwa kwenye madarasa ambayo yamejengeka, ulikuwa mambo ya chini ya mti?
Hapana, madarasa yalikuwepo lakini ni mbali. Kama nilivyokuwa naelezea, madarasa yalikuwepo na walimu walikuwepo, lakini unatembea maili 5. Maili 5 ni kilomita 8 kwenda na kurudi maili 10 kila siku, siku 5 za wiki.
Okay.
Jumamosi na Jumapili kuchunga ng'ombe. Na wakati kama huu mnanywesha mifugo kwa kualternate, yani mkinywesha jana, leo ng'ombe hawanywi maji, watakunywa tena kesho. Halafu kesho kutwa hawanywi, watakunywa siku inayofuata. Kwa hiyo wakati kama huu ambao huendi shule, ikiwa ni Jumamosi au Jumapili au wakati wa likizo, mnatoka kule nyumbani saa 9 usiku kuelekea kwenye sehemu za kunywesha kwenye chemchem mlimani. Mnafika kule kwenye saa 12, masaa matatu hivi asubuhi na baridi hii ya Dodoma unaiona, na ng'ombe mpaka kwenye saa 4 saa 5 ndio unaweza kunywesha, kwa sababu makundi ni mengi ya mifugo.
Kwa kutembea hapo.
Kwa hiyo kwenye saa 6 hivi ndio unaanza kurudi, unalisha kidogo, unafika nyumbani saa 1 jioni. Kwa hiyo ilikuwa ni maisha ya kawaida, ya kawaida kabisa ya Dodoma. Ya Dodoma ni magumu, lakini tulipitia maisha hayo.
Naam.
Nilisimulia juzi kidogo kujaribu kuwa inspire vijana wa Kitanzania, kwa sababu wako vijana ambao wanaamini kabisa kwamba nchi hii ufanikiwe lazima uwe mtoto fulani au mtoto wa fulani, kitu ambacho si kweli.
Au umetoka maisha ya juu juu?
Ya juu juu ndio uweze wanajiwekea vichwani mwao fikra ambazo si sahihi sana. Inawezekana mmoja, wawili, watatu wamefanikiwa kupitia majina ya wazazi wao na kadhalika, lakini Watanzania tulio wengi tumefika hapa tulipofika kwa juhudi zetu wenyewe basi na kudra ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Baada ya hapo nimesoma sekondari ya Kibaha. Nilifaulu vizuri, nikapelekwa Kibaha sekondari. Nilipomaliza kidato cha 4 nikafaulu kwenda kidato cha 5 na 6 shule ya Old Moshi sekondari.
Naam.
Nikaenda JKT, baadaye nikaenda kile chuo cha hifadhi cha Mweka Moshi, ambako pale nilisoma diploma miaka 2. Baada ya pale nikafanya kazi kidogo katika mkoa wa Lindi, wilaya ya Liwale kama muhifadhi mmojawapo wa hifadhi wa wilaya ile na Selous Game Reserve ilivyokuwa kiitwa wakati huo. Baada ya pale nikaenda kusoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, nikapata shahada ya sayansi ya masuala ya hifadhi. Baada ya pale nikaenda nchini Norway ambako nilifanya shahada ya pili ya Management of Natural Resources and Sustainable Agriculture. Nikamaliza kule nikarudi Nikaenda Serengeti ambako nilifanya kazi katika eneo kubwa la wilaya nyingi za kuzunguka Serengeti. Tarime, Serengeti yenyewe, Bunda, Magu, Meatu, Maswa, Ngorongoro. Yani ecosystem ya Serengeti yenyewe ambayo ina involve hifadhi kubwa tatu, Serengeti National Park, Ngorongoro na Maswa Game Reserve, lakini na zile zinazozunguka na maeneo yanayozunguka maeneo hayo. Kazi yetu kubwa kabisa kabisa, nilibobea na kufanya kazi sana katika mazingira hayo.
Kwa hivyo ni mtaalamu kwenye masuala hayo. Sawa.
Basi baada ya pale, katika kufanya kazi na jamii za kule ndiko nilipopata hint kwa kweli ya kwamba naweza nikawa mbunge. Baadhi ya ni eneo gumu, watu wengi wanasema Wakurya na nini, watu wagumu, na ndio watu nilikuwa nikifanya nao kazi. Kupunguza hostility, mahusiano mabaya kati ya wananchi na wahifadhi, ndio ilikuwa kazi yangu mainly. Kwa nilikuwa na mikutano mingi, vikao vingi na wale wananchi, na tulipunguza sana sana matatizo makubwa yaliyokuwepo wakati huo. Naweza kukupa mfano tu, watu walikuwa wakikamatwa labda wamefanya ujangili au nini, basi wanapelekwa mahakamani wanafungwa.
Ndiyo.
Mimi nikadevise njia zingine ndogo ndogo zinakera kidogo, lakini zinasaidia kumaliza ujangili.
Kwa mfano,
Kwa mfano, tukimkamata mtu mzima, walikuwa wakikamatwa na askari wangu wale, mtu mzima ameshiriki kwenye mambo ya ujangili na nini, basi siku ya soko anapelekwa na vijana wangu, anaenda kushinda anafagia soko pale.
Huo ni
Sasa mzee wa Kikurya ni very proud kushinda anafagia soko, anazoa na nini, alafu tunamwachia wala tushughuliki naye tena, harudii tena masuala ya ujangili tena. Lakini unamfunga miaka 3, 4, 2 jela, alafu anarudi anafanya yale yale.
Sawa sawa.
Lakini kwa njia kama hizo ndogo ndogo tuliweza kuanza kujenga mahusiano mazuri sana nao, na walikuwa watu wa kwanza kuniambia, unajua wewe unaweza ukawa mbunge mzuri. Ndio nikaanza mimi naweza nikawa mbunge. Mbunge ni nini? Mbunge ni kitu gani?
Akiwa na miaka 37 katikati ya magwiji na vingunge vya siasa, jina la Job Ndugai linachomoza jimboni Kongwa kama mgombea kijana zaidi. Ilikuwa kama kichekesho, mwenyewe anasimulia.
Mwaka 2000 nikasema hebu ngoja nikajaribu kugombea ubunge. Lakini nitajaribu seriously, nikijua sitapata.
Naam.
Alafu nitarudi 2010. Nikaja kugombea nikiwa mdogo kuliko wagombea wenzangu wote, tulikuwa kama 10 hivi
Naam.
Kongwa hapa hapa.
Kongwa hapo ambako ndio nyumbani. Nilikuwa sitarajiwi kabisa na kundi zima la wale wagombea 10. Baadhi yao maprofesa, watu wenye doctorate zao, wengine na nafasi mbalimbali. Na wakaniuliza, wewe na wewe unagombea nini? Nikamwambia nagombea ubunge. Ah, wewe utaweza wewe? Nikamwambia hapana, mimi mzee nawasindikizeni nyinyi. Basi tukaenda kwenye race. Nikashinda kwa kura nyingi sana. Wale wenzangu wa 8 9 walipata 10% tu ya kura
Samahani hapo.
Kura za ndani ya chama.
ndani ya chama.
Samahani hapo, ulikuwa umetumia pesa?
Wakati wakipiga kura mabalozi wote wilaya nzima.
Ulikuwa umetumia pesa, umefanya nini? Kwa sababu ni kijana, kwanza umri.
Nilikuwa mtumishi kijana, wala sina hizo fedha za kusema kwamba naweza. Halafu wapiga kura walikuwa ni mabalozi wa nyumba kumi wa wilaya nzima. Utapata wapi pesa za kuwapa hao kiasi cha kupata 90% ya kura? Kwa hiyo japo wilayani hawakuwa wananijua, mkoani hawakuwa wananijua, wala nani kwenye chama.
Nini ilikufanya?
Actually walikuwa wanasema huyu ni nani huyu? Walifunga safari viongozi wa mkoa wakati huo, including mkuu wa mkoa wakati huo Shirima, kuja kuangalia huko Kongwa, huyu anayepata kura nyingi ni nani huyu?
Naam.
Anahonga sana, anafanya nini? Walipokuja wakashangaa sana kukuta ni mtu aina yangu, hana nasaba yoyote hiyo anayosema, hana nini. Lakini ile mikakati na namna nilivyokuwa nikifanya kazi na wale watu kule Serengeti, nilikuwa nimeshapata mbinu nyingi sana za namna ya kushughulika na watu wa kawaida. Kwa hiyo nilikuwa naongea lugha ambayo tunaelewana moja kwa moja kwa kiwango kikubwa sana.
Kwa maneno yako tu yalikupatia ushindi.
Mwaka 2015 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linamuidhinisha Mwanakongwa kuwa mkuu wa muhimili wa nchi.
Kwa hiyo nikasave miaka 5 kama mbunge wa kawaida, nikiwa mjumbe wa kamati ya masuala yanayonihusu ya maliasili na ardhi, maliasili na mazingira.
Miaka 5 iliyofuata hapo mwenyekiti wangu alikuwa Mama Makinda. Mimi nikiwa mjumbe wa kawaida wa kamati miaka 5. Miaka 5 iliyofuata Mama Makinda akapanda kwa naibu spika, mimi nikawa mwenyekiti wa hiyo kamati, nikiwa vile vile mwenyekiti wa bunge, yani namsaidia na naibu spika Mama Makinda. Miaka 5 iliyofuata Mama Makinda akapanda kuwa spika, mimi nikapanda kuwa msaidizi wake kama naibu spika wake. Miaka 5 iliyofuata Mama Makinda akastaafu, mimi nikapanda. Kwa hiyo nimekuwa namfukuzia Mama Makinda mgongoni namna hii.
Hadi umauti unamkuta, Ndugai ameibuka kuwa mshindi wa kura za maoni katika mchakato wa kumpata mgombea ubunge wa jimbo la Kongwa na kuibuka mshindi kwa kura 5690 akiwashinda Ngaya Mazanda kwa kura 195, Emmanuel Mbena kura 232, Pascal Mahinyila kura 321, Filipo Chiwanga kura 358, Elias John kura 435, Simon Ngatunga kura 517, Samora Mshana kura 544, Deo Saif kura 1260 na Isaya Mbulumi kura 2602. Kufuatia kifo cha Ndugai, Rais Samia Suluhu Hassan ametoa salamu za pole kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii. Samia ametoa pole kwa familia, wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi CCM, watumishi wa bunge na wabunge wote aliyotumikia naye akiwa spika wa bunge, wananchi wa Kongwa, ndugu, jamaa na marafiki. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Tuwe na jicho la ziada kwenye kila shule, tuhakikishe watoto wanaokwenda masomo ya sayansi angalau ni zaidi kidogo ya nusu ya watoto wanaoingia form 3. Vinginevyo tunatengeneza tatizo tu. Wataenda huko chuo kikuu kusoma Kiswahili, haya sawa. Mimi sisemi kwamba wasisome Kiswahili, lakini na sisi ambao tusoma Kiswahili tunaongea Kiswahili kizuri. Let's face life. Ukweli ni kwamba ni vizuri watoto wenu wakasoma masomo ya sayansi na ya arts pia. Mtoto akiwa anapata hesabu A, haya mengine yanamsumbua? Au anapata B plus atasumbuliwa huko kwingine? Haiwezekani.